Naam, kutoka Arusha moja kwa moja tuelekee kule Mwanza ambapo kazi ya kuondoa wafanyabiashara ndogo ndogo kutoka katika maeneo yasiyoruhusiwa katika jiji la Mwanza imefanyika kwa ufanisi kufuatia jeshi la polisi mkoani humo kwa kushirikiana na mgambo kufanya operation bomoa bomoa katika eneo la Makoroboi na Tanganyika usiku wa kuamkia leo hii. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, wakuu wa wilaya za Nyamagana na Ilemela wamesema kuwa kama ya kuyapanga wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo mapya ya Nyegezi, Kiloleli na Buzuruga inaendelea utaratibu huo kama kawaida. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika kutoka Mwanza.
Hii ni moja ya operesheni zilizofanywa na jiji la Mwanza kwa ufanisi mkubwa katika kuwaondoa wafanya biashara ndogondogo maarufu kwa jina la machinga kutoka katika maeneo yasiyoruhusiwa katikati ya jiji la Mwanza.
Ninayo furaha kusema kwamba zoezi limekwenda bila madhara yoyote. Hakukuwa na vurugu, hakuna risasi iliyopigwa, hakuna bomu lililopigwa.
Ni hata ndugu zetu ambao walikuwa wameweka au walikuwa wanatakiwa waondoke, naona nao vivyo wamekuwa na uelewa, na ningependa kuambia tu ni vizuri basi wakaheshimu wakafuata yale maeneo ambayo yametengewa.
Operesheni hii ya kuondoa watu wanaofanya biashara katika maeneo yasiyoruhusiwa ilianza usiku kwa kuwakamata wanawake wanaofanya biashara ya ngono na wazururaji na baadaye kufanya bomoa bomoa katika eneo la Liberty, Sahara, Makoroboi, Tanganyika na mtaa wa Soko Kuu, maeneo ambayo yana shughuli nyingi jijini Mwanza.
Kwa hiyo kwa ujumla kazi imeenda vizuri sana na tutaendelea tena zaidi kwa wiki moja kuhakikisha kwamba mji unakuwa safi.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mary Tesha akawahadharisha wale waliozoea kuvunja sheria.
Na nimewaambia wasome alama za nyakati. Uongozi huu ulioko sasa sio uongozi uliopita wa kwamba tutawaondoa zimamoto leo afu kesho wamerudi. Hawarudi.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara Soko Kuu la Mwanza amesifu utekelezaji wa operesheni ya kuhamisha machinga.
Ukiona kwa mbali utaona ni sawa wao kutolewa sehemu ambazo zisizo rasmi, kwa sababu ukiangalia sehemu kama hizi ni sehemu ambazo zilikuwa za muda mfupi ambazo baadaye zingeleta maumivu.
Hata hivyo, kwa upande wao, baadhi ya machinga hawakufurahishwa na utekelezaji wa zoezi hilo.
Nimeathirika kwa hili zoezi. Nilikuwa na meza ya M-Pesa pamoja na kibanda cha nguo. Sasa vimechukuliwa, sisi hatujui tutavipata vipi.
Bado tunalia wanawake, tunalia, hatuna pa kwenda, maeneo yamejaa na tumevunjiwa.
Lakini kwa uzoefu wangu mimi kama mhanga, hata maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kuwapeleka machinga, ukiyatizama kwa haraka haraka si rafiki.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.